Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, karibu tena katika channel ya NURDIN Media. Leo tena kwa mara nyingine tena nimekuja na video ambayo itakufunza wewe namna gani unaweza ukabadilisha background ya picha yako. Kuna muda mwingine unaweza kuwa ukashangaa mtu background yake ya picha, ukashangaa hivi mtu picha ikaipigia wapi yani? Mahala ni mahala pazuri kweli, unashindwa kuelewa mahala hapa mtu alifikaje sehemu hii. Sasa leo ungana nami sasa nikakuonyesha namna gani unavyoweza kubadilisha background ya picha yako. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hakikisha umegusa alama ya button nyekundu kisha ugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka katika channel hii ya NURDIN Media. So nisiwe na mengi ya kuzungumza. Cha msingi ingia Play Store, ingia kwenye Play Store yako, sawa? Ingia Play Store. Yes, ingia Play Store. Ingia kwenye Play Store yako kama inavyoonekana hapo. Ingia kwenye Play Store. Yes, then baada hapo washa data yako. Washa data yako. Washa data. Then baada ya kuwasha data sasa utasearch neno ambalo linaonekana hapo, background, sawa? Background, sawa, utasearch neno hilo background. Background, then utasearch. Yes. Baada ya kusearch, ndugu mpenzi mtazamaji, utaona background zinazokuja hapo ni background nyingi sana. Background nyingi sana sana. So kama unahitaji sasa kubadilisha background ya picha yako au video zako, basi hakikisha naweka namba yangu kwenye description hapo ili kusudi tuweze kuwasiliana nami kwenye namba hiyo ni namba ya WhatsApp. So cha msingi utakwenda kugusa hii hapa ya pili kutoka juu. Utagusa ya pili kutoka juu, hii hapa, utagusa hii hapa ya pili kutoka juu. Yes, utaigusa hiyo. Utasubiri. So baada ya hapo sasa itafunguka, sawa? Sasa mimi ninayo, ndio maana imeniandikia open, na wewe uta install. Kama hauna itakuandikia install, then uta install. Baada hapo utakuandikia open, utakwenda ku open. So nisiwe na mengi ya kuzungumza, nitagusa sehemu hiyo ya open ili sasa twende sambamba nikakuonyesha namna gani unavyoweza ukabadilisha background ya picha yako na ukaenjoy kabisa. So utakwenda ku open hapo. Yes. Uta open sehemu hiyo. Yes. Kama unavyoona hii hapa ni mifano ya ambao wameweka hapa ya background ambazo wameshabadilisha wao wenye app hii. So cha msingi utakwenda kugusa sehemu hii hapa ya jumlisha hii hapa, utaigusa hiyo, sawa? Utagusa sehemu hiyo hapo. Yes, utaigusa sehemu hiyo hapo, then watakuletea picha nyingi, sawa? Kwa hiyo utatafuta picha ambayo unataka ubadilishe background. Then mimi nitatafuta kwangu, sawa? Nitatafuta kwangu, nitakuja nitachukua hii hapa. Yes, nitachukua hiyo hapo. Nitachukua hiyo. Kama unavyoona hapa. Hapa sasa inabadilisha background yetu, iko inabadilishwa. Background yetu iko inabadilishwa na hivi vidude ambavyo vinaonekana hapa vinacheza cheza, hivi vidude hivi vinabadilisha background yetu. Sawa? Kwa utasubiri hapo. Utasubiri. Yes, itamaliza kama unavyoona hapo. Sawa? Kama unavyoona background ya nyuma imebadilika. Sasa kuna kitu nataka nikizungumzie hapa.
Kuwa makini na hiki kitu ambacho naenda kukizungumza. Kuna muda mwingine unaweza kubadilisha background, sawa? Unaweza kubadilisha background. Hii background uliyobadilisha ikachukua sehemu ya picha yako. Mathalan labda chukue sehemu hii hapa. Tuizoom picha hii hapa. Unaona hapo kwenye mguu hapo kwenye mguu, sawa? Sehemu ya picha yetu kidogo imechukuliwa. Hii hapa, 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 hapa. Sawa? Sasa ili kitu ukiondoe sasa unafanyaje? Utagusa sehemu hii hapa, hapa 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 ambapo nimegusa hapa. Hapa, sawa? Then baada ya hapo kuna kakitufe juu aka hapa kakitufe unakoona kanatembea tembea aka hapa aka hapa aka hapa aka hapa, sawa? Aka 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 aka. Yes, utakuja hapa. Utakuja hapo utaondoa. Yes, kama unavyoona tayari hapo tumeondoa hapo, sawa? Then baada hapo sasa utapandisha kule juu. Juu utaenda juu huku hapo kwenye tiki hapo, sawa? Utagusa sehemu ile pale. Utagusa. Yes. Kama unavyoona hapa ni kuweka size, picha yako unaweka size, sawa? Unaweka size gani ni wewe sasa, unataka uweke picha yako kwa kiasi gani sasa ni wewe, sawa? Hapa napo ni kubadilisha background sasa. Hapa ni sehemu ya kubadilisha background yako. Hapa ni sehemu ya kuandika, labda unataka kuandike labda maandishi, sawa? Hapa napo ni add photo hapa. Hii namna ni sehemu ya kuongeza picha. Sasa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi tusisahau kugusa button hiyo nyekundu ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel yangu ya Nurdin Media. So utagusa sehemu hii hapa ya background. Yes, utaigusa hapo. Ona ambacho unakwenda kukifanya. Sasa hizi hapa ni background. Na check background kali sana. Na check hizi background. Unaziona? Zote hizi ni background. So labda mimi nataka nichukue hii hapa. Sawa? Nichukue hiyo hapo. Unaiona hii hapa? Sawa? Unaiona hiyo hapo? Then kwanza hapo nitaizoom picha yangu vizuri kabisa, nitaizoom kama mnavyoiona hapo. Yes, picha yangu so nitaiweka hapo. Unaiona jinsi ilivyotulia hapo picha yangu. Sawa? Sasa hapo background yetu tumeibadilisha. Labda naweza kuchukua background nyingine, nichukue tena hii hapa. Sawa? Nyingine hapa imebadilisha, nyingine hapa tena, nyingine hapa nimebadilisha, nyingine hapa tena nimebadilisha. So ili sasa upate picha hizi za background zilizotulia, unafanyaje? Ili sasa uzipate, naomba nisikilize kwa makini. Unaona sehemu hizi hapa ambapo kuna bumishali, ubumishali ubu hapo, mishali ubu, ubumishali ubu, ubu hapo mishali ubu, ubumishali ubu, unapoona bumishali ubu hapa. Ubapo ukigusa, hakikisha umefungua data ili kusudi sasa background ya picha yako iweze kuingia. Mathalan labda ngoja niwashe data ili nikuonyeshe. Yes, niwashe data hapo nikuonyeshe namna gani sasa unaweza ukadownload. Sawa? Then sasa picha zinaonekana kama hivyo, labda niguse sehemu hapa. Hii hapa, sawa, nitasubiri sasa. Kama unavyoona mtandao unasumbua, mtandao unasumbua. Kwa sehemu hiyo hapo ukisha download sasa. Ukisha download sehemu hii hapa, sawa, basi picha yako itakuwa iko tayari. Sawa? Itakuwa background yako itakuwa iko tayari. Aha. Sasa kuona kama unavyoona hizi hapa picha background zipo nyingi sana. Zipo nyingi. So labda naweza kachukua hii, nikachukua hii hapa. Naweza nikachukua hii hapa. Hii hapa kama unavyoiona hiyo hapo. Nacheki hiyo jinsi ilivyobadilika hiyo. Unaona? Yaani inabadilika kabisa. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo kila picha yako. Mpaka mtu anajiuliza huyu jamaa vipi kabadilishaje picha hizi? Sawa? Kwa hiyo ni njia nyepesi tu. Cha msingi baada ya hapo sasa utagusa sehemu hii hapa ya tick. Hii hapa ili sasa ukasave. Ukasave, unagusa sehemu hiyo hapo, then baada hapo sasa unakwenda kule juu kule ya sehemu ya save hapo. Save hapo. Yes, una save. Una save sehemu hiyo hapo. Sawa, utagusa hapo.
Utapagusa, then baada ya kupagusa picha yetu inavyoonekana ni kama hiyo hapo. Unacheki picha yetu ilivyotulia hivyo, sawa? Kwa hiyo unaweza kubadilisha. Unaweza kubadilisha. Kuna kitu kingine nataka hapa nikiongelee. Kuna muda mwingine picha unaweza kuhitaji sasa uziongeze ziwe mbili, sawa? Uziongeze ziwe mbili. Mfano labda tukirudi hapa, utakuja sehemu hapa ya add photo. Yes, add photo hapo. Sehemu hii hapa utaigusa sehemu. Yes, utatafuta photo yako. Utatafuta photo yako. Then nataka nichukue nyingine labda hii hapa. Nataka nichukue nyingine hii hapa. Yes. Nitachukua picha nyingine hapo. Yes, hiyo hapo kama inavyoonekana. Sasa na yenyewe sasa inatakiwa tuibadilishe background. Tunaibadilisha background, so utakuja kugusa sehemu hii hapa. Hii hapa. Sawa? Utagusa sehemu hii hapa ya cuts. Hapa hapa hapa. Hapa kama unapaona hapo, utapagusa hapo. Yes. Utapagusa. Then baada ya kupagusa background inabadilishwa sasa. Inabadilishwa. Yes, tunaona background yetu sasa hapa imebadilishwa. Sawa? Picha yetu tutaizoom kwanza hapo. Tutaizoom. Then baada ya hapo tutagusa sehemu hii hapa kama tulivyosema mwanzoni hapa, ili kwenda kutoa sehemu ambayo background ime sasa hapo tutatoa hapo. Then baada hapo tutakwenda kule kwenye tiki kule. Yes. Yeah. Kama inavyoonekana zimekuwa mbili hapo. Sawa? So unaweza kaiweka sasa hapa, ukaitafutia sehemu ya kuiweka. Sawa? Ukatafutia sehemu ya kuiweka. Mathalan labda hii hapa tuichukue tuiweke hapa. Sawa, tuiweke hapo. Alafu kwanza tutaibadilisha hii hapa ikae hivi. Ikae hivi. Then baada hapo sasa, kama unahitaji picha yako, mfano labda hii hapa tutaisogeza hii hapa, tutaisogeza hii hapa, tutaisogeza huku ije huku, sawa, ije huku mahala huku, tutaisogeza hapo hapo. Yes, tutaisogeza. Yes, tutaisogeza picha yetu kama inavyoonekana hapo. Then na hii hapa sasa tutaiweka vizuri, tutaizoom vizuri, tutaizoom. Yes, tutaisogeza, tutasogeza hapo. Yes, picha yetu itakuwa kama hivi kama inavyoonekana. Yes, unaona picha zinavyokuwa zinapendeza. So ukija sehemu hizi hapa, sehemu hizi hapa kama unavyoziona sehemu hii hapa. So samahani hapo. Sasa ukija sehemu hii hapa, hii hapa, sehemu hii hapa unaweza kubadilisha, unaweza kuandika maandishi. Sawa? Sehemu hapa ni ya kuweka maandishi. Sawa, labda mimi nitaandika Mumtaz. Nitaandika labda Nurdin Media, sawa? Ili baada hapo hiki hapa kisehemu hiki hapa kama unakiona hiki hapa kisehemu hicho, hiki hapa ni kisehemu cha kuwa unaongeza maandishi na kuyapunguza. Sawa? Unaona mathani hapa, sawa? Kwa hiyo hapa unaongeza, unapunguza. Labda tuweke hii hapa. Sawa, then baada hapo sasa kuja sehemu hii hapo hapa hapa kubadilisha rangi. Utapagusa hapo. Yes. Badilisha rangi hapo. Badilisha rangi hapo. Yes. Unaona? Badilisha rangi. Unaona? So baada ya hapo sasa una save tu, inabaki ni kusave. Inabaki ni kusave hapo kule juu. Yes. Yeah, tayari umeweza kusave. Kwa hiyo utakwenda kugusa sehemu ile pale ya juu. Hapa utapagusa sehemu hiyo hapo. Utaigusa hiyo, utaangalia sasa picha yako sasa. Yes. Kama mnavyoiona picha yetu hii hapa. Sawa? Ona jinsi ilivyokuwa picha yetu, sawa? Hii hapa unaona Hii hapa. Sawa? Background yetu sasa imebadilishwa. Picha inakuwa, picha inapendeza kabisa yani. Picha ya kuta inapendeza. So cha msingi tu usisahau ndugu yangu kusubscribe katika channel hii hapa. Usisahau kushare video hii kwa wenzio na wao wapate ujuzi huu. Na vile vile usisahau kucomment hapo ili sasa niweze kukusaidia mahala ambapo labda wewe utakuwa umeshindwa, au nimeweka namba yangu kwenye description hapo. Nimeweka namba yangu na vile vile kwenye kioo kama unavyoiona hiyo hapo namba yangu hiyo hapo, hiyo ni namba yangu. Kwa hiyo cha msingi usisahau sasa, kama utakuwa na shida nicheki kwa namba hiyo ya WhatsApp ili tuweze kuwasiliana inshallah.